Crazy Rocket now available on PMBet.
Lakini ulisema kama mechi haikuhusu usije.
Ya. Hey.
Imekuwaje?
Hakuna siku zote jambo la Watanzania, lazima Watanzania kama sisi lazima tuje na sisi wana michezo tumekuja kuangalia soka na kwa tumeona soka mwenye nani kapita.
Au ndo maendeleo hayana chama?
Ya maendeleo na chama la kwanza na la pili, sisi wengine tunapenda mpira, tunapenda soka, tunapenda burudani. Tutemejea mechi ya leo, tutakuja hapa mechi itakuwa ngumu kutoka nao jamaa kutaka matokeo na kwa tayari wanaongoza goli 2, akasema ngoja mimi hapa nije na sasa kupata matokeo. Lakini tutakiwa naye Simba akasema mimi hapa nipo nimefunga goli 2 ugenini, ngoja na mimi nyumbani jitahidi nipate goli 2. Na kweli wale baada kupata goli 2 Simba akaona hii ngoma ishakuwa ngumu, ngoja sisi tukae na tupaki basi tutafute penalti. Penalti hazinaga mwenyewe.
Ni kweli.
Penalti hazinaga mwenyewe, yote kwa yote Simba kafika robo finali yao wa kwanza baada ya miaka 7.
Unauzungumziaje huo uwezo wa Simba leo?
Simba uwezo wake bado wa kawaida tu.
Kawaida licha ya kufuzu.
Hakuna uwezo wa Simba. Ya, kafuzu katika kipengele gani? Angempiga kama yeye ingekuwa mzuri ile mechi angemaliza kipindi cha kwanza.
Lakini kipindi cha kwanza kaonyesha uwezo mzuri, goli 2.
Ya, ile mechi angemaliza kipindi cha kwanza, mimi hapo ningempigia hivyo hongera. Lakini
Walipoteza muda sana lakini wapinzani.
katika football vitu vingi ni vitu ambavyo vya kawaida, ndio maana vikaongezwa dakika 10. Dakika 10 sisi ziliongezwa.
Ndio.
Kama hao Simba kwa wako vizuri, unajua kutumia zina dakika 10 wangesawazisha goli. Ila yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu aje kwa itafuta nusu finali miaka 7 mfululizo, kaingia nusu finali, family kesho mbele huko.
Anakutana na Zamalek huko mbele.
Ya.
Unamuona wapi?
Zamalek ni timu nzuri, Simba ajipapata kidogo nao kuwa timu nzuri.
Wanajipapatua. Yaani wanajitafuta.
Wanajipapatua nao onekane bora, wanajitafuta onekane bora, ila bado ni bora. Ila mimi naamini mechi ya Simba na Zamalek, naamini Zamalek wanaanzia hapa, wanamalizia kule, tutayaona mengi.
Mtaona mengi.
Tutayaona mengi.
Unaisubiri kwa hamu hiyo mechi.
Ya, anaisubiri kwa hamu kutoka Zamalek, namfuatilia na Simba naifuatilia kutoka ni timu yangu ipo Tanzania. Najua uzuri wa Zamalek na najua ubovu wa Simba. Simba ana ubovu gani na Zamalek ana ubora gani? Tutayaona mengi katika mechi hiyo nusu finali.
Wanasema wao ndio timu pekee sasa hivi inayowakilisha kimataifa. Inawauma kiasi gani kuona mmetoka mapema?
Sisi hakuna kinachotuuma kutoka na sisi, hakuna geni. Sisi hata mwaka hakuna geni wanachokifanya Simba.
Hamna geni
Simba kaingia nusu finali.
kimataifa lakini kaka.
Simba kaingia nusu finali. Sisi mwaka jana, mwaka juzi tumecheza finali ya kombe hili.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anafuata njia ambazo tulizopita sisi. Umeelewa? Ingekuwa labda yeye ndo kaanza, sisi tumefuata kweli. Sisi tushacheza kombe hili finali. Sasa yeye nusu finali, huyu sasa hivi ana haki yake kufurahia, ndo mwaka wake wa kwanza kucheza nusu finali. Umeelewa? Sisi kwetu ni vitu vya kawaida, hakuna geni sisi kwetu nusu finali.
Ndio.
Ya, labda yeye amtambia na Mungu Azamu ndo kumtambia. Lakini kwa Yanga hana sababu kumtambia Yanga. Yanga sisi tushacheza mpaka finali. Sio, umenielewa?
Ndio.
Yanga sisi tushacheza mpaka finali. Simba amtambie Azam na Mongo.
Kwa Simba jifunze kwenu.
Yeye ajifunze, sisi kwa tunakuwa anajifunza. Si unaona kacheza nusu finali mwaka huu. Baada kuna simu mwaka jana tulicheza finali mwaka wa juzi. Kwa mwaka huu kana hii inaweza yao. Ngoja na mimi nitende nicheze nusu finali.
Bwana mzee wangu mimi nikushukuru sana.
Haya, asante asante.